Nadhani mnamjua yule mwanaharakati alonibezi kunipa malazi. Hatuwezi kuyataja malazi gani haitakiwi kwenye taasisi. Kwa hiyo sisi tunaisemea vizuri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Suluhu Hassan. Sijui umeelewa, au Kizimkazi ukihitajika utaitwa. Kwa hiyo wale wanaharakati wanajitahidi sana sisi watuchafue kwenye namna nyingine au namna hii. Wanajitahidi sana na ndo kama hivi. Sina kosa lolote, simjui, anijui. Sina hata namba yake. Sijai kukutana naye kokote. Si unanielewa? Lakini ghafla tu anatokea kunichafua kwenye mitandao ya kijamii kutokana naona na upendo wetu tunavyopenda serikali yetu na tuna misimamo. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi namuona huyu ni mtu mjinga na nataka niombe wanahabari, natoa fundisho ili hata kwa mwingine akija kumfanyia mtu mwingine kama hivi ni kosa kubwa, ajutie. Kwa hiyo isije kwa tena usubutu kwa mtu mwingine aogope, tuheshimiane, tufanyiane mambo yote, lakini si katika kupeana malazi, na unahakikisha wananchi kuwaaminisha. Najua wengi hawezi kuamini kuwaaminisha, wengine wataamini, wengine hivi. Kwa hiyo leo yule nataka nimfundishe ili watu wasije wakamwamini tena, wajue kabisa kwa yule mwanaharakati ni mchochezi na muuaji. Si unanielewa na habari?
Nakuelewa.
Na maisha yangu yote simjui hata kichogo chake kikoje.
Hamjawahi kuwa naye karibu?
Na mimi neno langu la mwisho alivyonichafua nilimfuata DM nikamwambia wewe kichogo una lolote. Sawa bwana, unitishi chochote. Kichogo kama kengele ya Sabato, ndo kisa kilianzia hapo. Kwa nini unaniambia mimi kichogo? Kataaruki. Ndo akaanza kutiririka.
Yeye anasema
Nitakuonyesha, sijui nitakupa nini, mimi sijui nini, vitu vingi ujue mimi sijui kusoma. Wapo watu wanasema nani nina mkeka wake. Haina budi kuwaonyesha. Lakini nina mkeka wake mkubwa sana.
Ndio. Ndio, mjomba, lakini anasema mlishawahi kwenda kuchukua dawa hospitali moja kama unakumbuka.
Maisha yangu yote simjui wala anijui. Simjui wala anijui maisha yake yote. Sijui umenielewa? Sijai kukutana naye kokote. Oya mi babu ujue. Wajukuu wengi wananifahamu. Mimi mtu nikikutana naye hata muuza karanga lazima nipige naye picha. Kwa hiyo hilo thibitisho wake mwambie aonyeshe tu picha yuko na Doto Magari. Sijui umenielewa? Asiweke AI, najua nyinyi wasomi AI mnazichezea sana. Aweke tu picha live na msifie.